Tutaipapasa Uganda, tujue mtu wetu yuko wapi. Sehemu ya 15. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mwendelezo tulipoishia sehemu ya 4. Tulijua angekufa mapema kwa mateso yale, au kama sio kufa basi angelegeza msimamo wake. Wapi? Tuliamua kufanya kweli kwa sababu ndio ulikuwa mpango wetu wa kumshikisha adabu na tumfanye kama mfano. Wa kwanza kumuua alikuwa ni kijana wake, akalia sana kwa uchungu huku akitapatapa mithili ya mfamaji, kisha akisema lazima atufikishe kwenye sheria ikiwezekana, tukahukumiwe kwenye mahakama za kijeshi. Alikuwa na roho ngumu sana yule mjinga. Tukamletea picha za mkeo akiwa anabakwa na kuingiliwa sehemu zote za siri na vijana wenye uchu wa ngono, huku tukimwambia kinachofuata ni kumbaka zaidi, kisha kukikata kichwa chake na kumpa kesi ya kuiangamiza familia yake mwenyewe. Hapa akakubali kutuelekeza nyaraka zilipo, lakini kwa usumbufu alitupatia, zawadi tuliyompatia ni kumpeleka zawadi ya kichwa cha mke wake kule porini. Lakini tulimvua nguo na kumua kwa risasi ya kichwa akiwa uchi. Tulitaka kila akionekana basi maiti yake iwe katika udhalili. Hiyo ndiyo adhabu iliyomfaa hanithi huyo, alisema Meja. Hata hivyo, Lieutenant Colonel alimtazama Meja kwa jicho kali lililoiva. Hakusema neno, badala yake alikamata bilauri yake akanyanyua juu na kuikupua yote kinywani. Akashusha pumzi yake na glasi ile akaweka mezani. Tulikata tawi la mti shinani, tungali tumelikalia nchani. Hatukutofautiana na Abunuwasi mwanajeshi, alisema kwa kushtusha kiongozi yule wa kikao. Wanajeshi wale walimtazama, walikuwa hawajui chochote kiundani. Siri ile ilijulikana na wakubwa wao, hivyo walikuwa wakifuata amri za kijeshi, fanya hivi, fanya vile, bila kuhoji. Kiongozi yule akaendelea. Zile zilikuwa ni nyaraka zilizoghushiwa. Kwa lugha nyepesi, ni nyaraka alizotuelekeza zilipo Meja Jenerali Msungu zilikuwa feki. Bwana. Fikiria tulivyochanganyikiwa. Ikiwa mhusika tumeshamuua na nyaraka si zenyewe. Hapa tumeitana kwa uchache, mimi na nyinyi, walau mnipe mbinu madhubuti zitakazotusaidia ili mbele ya wakuu wetu wa mpango huu tuonekane bo. Alikuwa akiendelea kuzungumza ile kiongozi, lakini mwanangu alishatazama saa yake na kuona hakustahili kuendelea kukaa pale, kwani alikuwa na haja ya kumtafuta mwanamke Ace, mwanamke mrembo mwenye umbo tata lilobeba makalio makubwa yaliyomtoa macho kupindukia. Risasi mbili zilizotoka kwenye bastola yake zilivitoboa vichwa viwili vya wale warrant officers class 1, na moja ya mwisho iliyokuwa imesalia ikauchapa mgongo wa Meja kwa upande wa kushoto na kufanikiwa kuchana moyo vibaya, huku risasi ile ikitokea kwa mbele na kumchapa kiongozi hata akazichana nyama zake za bega vibaya. Na hiyo ilikuwa ni ponya ponya yake. Baada ya kuinama huku akihama kwenye eneo lile alilokuwa amekalia, alidondoka chini huku sauti kali ya uchungu na hasira ikimtoka, wakati huo akilishika jeraha lake kwa mabegani. Mshambuliani huyo mjinga ametuvamia, alipayuka kwa uchungu, wakati watu wote wakiwa wamehamanika. Mwanangu alishajitoa pale kwenye kona na kurusha kisu kimoja kilichozama shingoni mwanajeshi mmoja miongoni mwa wale wawili wenye vyeo vya sajini taji. Yule mwingine alishamrukia na kumkamata shingo yake, akaserereka naye pale juu ya ile meza ngumu ya mninga hadi wakadondokea upande wa pili. Shingo ile jamaa tayari ilikuwa imeshavunjwa vibaya sana. Uko wapi wa mwanaharamu? Nataka uniambie mengi kuhusu nyinyi na kwa nini. Hakumaliza kutamba. Yule mwanajeshi kiongozi wa kile kikao aliibuka tokea chini ya viti vile akiwa na bastola mkononi. Mwanangu alikikanyaga kiti kimoja na kuruka hewani, akapiga teke ule mkono ile bastola yule mwanajeshi kiongozi.
Teke zito la kifua lilimtupa nyuma yule mwanajeshi, akajipigiza ukutani. Yule mwanajeshi alipiga kelele za hasira, akamfuata mwanangu kwa kasi na kumshambulia kwa mapigo mazito. Mwanangu alionekana kupitia maumivu makali, kwani yule mwanajeshi alionekana kukoma mno. Pigo la mwisho lilimtupa mwanangu juu ya ile meza, na mwanajeshi alikamata ile meza akaipindua kwa hasira. Mwanangu akadondoka vibaya mno. Yule mwanajeshi alishapandisha mizuka, mishipa ya shingo ilikuwa imemtetemka na macho kuzidi kumwiva, lakini sauti ya silaha ikibadilishwa kashi la kubeba risasi pale ilipoangukia mwanangu ilisikika. Hakukubali kufa pale pale, hivyo alisukuma ile meza kwa guu lake na kunyanyua kiti kimoja na kumtupia mwanangu. Mwanangu alikizuia kile kiti akitoka na sauti ya maumivu, huku akipiga risasi na kutupa risasi chini ya vile viti. Lo, yule mwanajeshi alitoka na tusi zito langoni lililomhusu mama yake mwanangu, baada ya risasi kuikosa miguu yake, huku akijirusha mithili ya kuku aliyekanyaga siafu na kulivunja dirisha la vioo lililokuwa ni dirisha alilokuwa amesimama hapo awali wakati akiwa kwenye mazungumzo. Aliangukia upande wa nje na muda mfupi sauti ya ngurumo ya gari ilisikika. Shenzi kabisa, mwanangu alisema huku akisimama wima. Alikuwa akipepesuka kwa kiasi fulani kutokana na vipigo kadhaa vya yule mtu. Hakukuwa na mtu tena aliyesalia na uhai eneo lile. Aliwatazama wale wanajeshi watano waliolala pale chini, kila mmoja kwa kila aina yake ya ulalaji, baada ya kukutwa na maumivu ya kushtusha. Aliwapapasa kila kona ya miili yao kwenye mifuko yao ya gwanda zao za kijeshi. Hata hivyo hakukuwa na kitu chochote cha maana alichokutana nacho. Bila shaka walijipanga kwa kila aina ya tahadhari, ingawa hawakujua ni muda gani wangeweza kuvamiwa. Hata hivyo walifanikiwa. Alimfuata yule mwanajeshi aliyemuua kwa kisu na kukichomoa kisu chake, kisha akarejesha mahala kinapokuwa kinakaa baada ya kufuta damu. Alivua begi lake akaweka kifaa kinachoweza kunasa sauti za watu kenye uwezo mkubwa na akalivaa tena begi lake mgongoni. Alitoka mle ndani akiwa anapepesuka kwa mapambano mafupi tu na yule mwanajeshi kiongozi kwa kile kikao cha siri. Pikipiki lile lile alilolipora kule Makindye Country Club ndilo lilomwezesha kuondoka mahala pale kwenye ile nyumba namba 24, akaenda kulitelekeza mbele safari, kwani hakupenda kuendelea kulitumia kwa kupenda usalama wake. Muda ulikimbia sana na hadi anafikia hapo alipofikia ilikuwa tayari imetimu saa 3:15 usiku. Begi lake la mgongoni, silaha yake ya moto kiunoni na kisu kikiwa sehemu salama anayejua yeye mwenyewe. Akiwa tayari ameshaacha tarafa ya Kansanga, akiwa ameingia mji wa Nakasero ambapo ndipo alipotelekeza ile pikipiki, akiwa na uhakika ndani ya mji huo huo ndipo Ace alipo, hivyo angeweza kutembea kwa mwendo wa miguu kuliko kuendelea kutumia usafiri wake ambao sio halali. Alitoa simu yake ndogo mfukoni na kuzipiga namba za mwanamke huyo mrembo. Aliziteka hisia zake, ambaye alimwona akiwa na yule mwanamke mnene aliyemmaliza kwa hila zake mbaya na kuacha mwili wake ndani ya nyumba yake katika mtaa huo huo Nakasero. Yule mwanamke aliapa kutokumkosa kwa kuwa uzuri wake na rangi yake na sura yake, ukiachilia mbali na umbo lake la nyigu lililobeba makalio haya makubwa yalionekana laini ndani ya suruali yake nyepesi alikuwa amevaa kule klabu, ilitosha kwa kiasi kikubwa kumfanya ajae matamanio makubwa ya kulala naye walau kwa usiku mmoja, ili aweze kuchezea yale makalio yake na kufaidi utamu wake uliojificha. Simu iliita upande wa pili na kupokelewa kwa sauti nyororo. Halo, nani mwenzangu? Kijana ulikutana naye ndani ya Country Club jioni ya leo, alijitambulisha mwanangu huku akiwa anatembea kwa machale akitazama nyuma kila wakati na kila alipokatiza kwenye chochoro zenye giza ndani yake ndani ya mtaa huo huo Nakasero. Oh, yule nilimpatia namba zangu. Sema shida gani na mimi? Sina muda kabisa, maana siko sawa hata kidogo, nimechanganyikiwa. Hapa nataka kutoka muda huu. Shida nini? Alisema Ace. Wazi alichanganyikiwa kwa namna sauti yake ilivyokuwa inasikika, ingawa alijaribu kujizuia na sauti yake ikasikika kwa upole. No mrembo jamani, ni makubaliano yetu ya haya, na ni wewe ndio ulisema nikupigie ili unielekeze kwako. Sijui ni kuahidi nini boy, hebu niache, siko sawa. Ulisema nikikupigia simu ungenielekeza kwako sasa. Aliishia katikati mwanangu ili kumfanya Ace kuwa katika kujiuliza ni nini afanye. Oh my God, inawezekana ikawa hivyo. Sasa labda kesho sitakuwepo na safiri na nataka nitoke na Alikosa namna ya kufanya Ace akibakia akijikanyaga. Mwanangu akafikiria maneno ya kuongea na kitambo kifupi tu cha mafikirio akayapata. Sawa, nitahitaji muda wa dakika 2 tu. Kama nikikuona moyo wangu utapoa. Urembo wako ndo unanifanya nipate hilo shinikizo. Ni dakika 2 tu tafadhali. Kisha utakwenda huko na kuhitaji kwenda. Nyi wanaume mko na tabu sana. Okay, uko wapi sasa? Hili ndilo alokuwa analitaka mwanangu. Hapo kila kitu kilikuwa kimekwisha na alijua fika, akifika hawezi tena kutoka. Hisia zake zilimwambia kwamba kinachotaka kumtoa Ace nyumbani pengine ni simu ya rafiki yake. Simu ya yule mwanamke mkubwa aliizima na kuiacha kwenye sofa moja pale nyumbani kwake, na anachohisi Ace ni kwamba huenda rafiki yake akawa kwenye wakati mgumu baada ya kupata habari ya kifo cha mumewe. Alijua kuwa waliachana katika mazingira hayo. Anatokea hapa kwenye klabu ya Makindi ya Country. Sasa utanichelewesha jamani. Hapana, nipo kwenye usafiri na nimeshaiacha mbali hii klabu. Niko kwenye makutano ya barabara ya Nsambya na hii ya Mukwano. Gari kwa mwendo kasi sana, tafadhali nielekeze ulipo. Nakasero, uko kwenye usafiri binafsi ama? Ni taxi tu na dereva ni mwerevu sana. Sasa nipita barabara ya Bombo, punde nitakuwa nimefika hapo mrembo. Oh, hauko mbali. Njoo moja kwa moja hadi mgahawa wa Piato ulipo. Baada ya hapo utakuwa umefika, ni umbali tu wa mita 50 kutoka mgahawa wa Piato. Nyumba iko pembezoni mwa njia kwa upande wa mbele. Ukiwa unatazama mgahawa wa Piato utaniona nje ya uzio wa nyumba yangu na kusubiria. Alitoa maelekezo Ace. Mwanangu akatabasamu. Alikuwa tayari amemuweza mwanamke huyo, kwani hakuwa mbali. Ndio kwanza alikuwa akiupita huo mgahawa wa Piato akiwa kwenye mwendo wa taratibu sana ili kuendana na maelekezo yake simuni. Alichoka mno kwa vurugu zile zilizoanza kutokea ndani ya nyumba ya mwanamke yule alijitambulisha kama askari polisi ndani ya nyumba namba 24 Kansanga, ambapo alikutana na wanajeshi. Alijihisi dhahiri akinuka jasho, na hata hivyo hakujali, kwani harakati zile ndizo zilizofanya kuwa namna ile. Kuna wakati anaweza hata kupitisha siku 3 ama 4 bila kuoga, na wala hilo halikuwa likimuumiza kichwa. Alimuona Ace akiwa amesimama nje ya mlango wa kuingia kwenye uzio wa nyumba yake anayoishi. Alikaza mwendo na kumfikia, lakini kabla ya kuingia ndani ya nyumba ile, baada ya kukaribishwa, alitazama huku na huko kujihakikishia usalama wake. Kulipoa, hivyo alijiingiza ndani na kumwacha Ace akilifunga geti. Karibu, hapa ndipo ninapoishi sasa na nadhani mpaona. Alimkaribisha Ace na kisha akakaa kwenye kochi moja la hapo sebuleni. Asante sana mrembo, moyo wangu umeridhika sasa. Si kama umeridhika tu kwa kupaona unapoishi, la, umeridhika kwa kuiona sura yako ya kirembo ikiwa kwenye tabasamu lako kuliko lile ambalo umeliona mwanzoni. Ace alitabasamu akaacha cheko fupi la ndani ya mashavu. Wakati huo mwanangu aliketi kitini naye. Naweza kusikiliza sasa, maana sina muda kabisa hapa. Unaonekana kweli kuwa na haraka. Sijakaribishwa vile ambavyo nilitarajia. Sijaulizwa natumia kinywaji gani au sio utaratibu wa nyumba hii, aliuliza mwanangu huku akitabasamu, ikiwa tabasamu zuri linatoka usoni mwake. Ace alikereka kidogo, lakini hakuonyesha kama alikereka. Kaka, samahani kwa hilo, lakini niliongea hili tangu hujafika hapa na sidhani. Sawa, nimekuelewa. Nisiwe king'ang'anizi sana, nisamehe. Labda nikuulize, unataka kuelekea wapi kwani? Aliwahi kuuliza mwanangu akikata kauli ya Ace. Ace alipoa, akajiona vile anavyojionyesha visivyo mbele ya mgeni. Hakuwa na tabia hiyo ya kuwafukuza wageni haraka nyumbani kwake, ila hakuwa sawa kiakili tangu simu ya rafiki yake ilipopatikana. Rafiki yangu yule ambaye uliniona naye pale Makindi Country Club, tangu niachane naye amerudi nyumbani kwake, hadi sasa simu yake nikimpigia patikani. Ilikuwa full charge wakati niko naye kule club. Sasa inanishangaza, na tuliondoka baa haraka baada ya kupata taarifa ya kifo cha mumewe, alisema Ace huku akimtazama mgeni wake kwa utulivu wa kulazimisha. Oh, pole sana. Mumeo alipatwa na nini na au ni ajali? Aliuliza swala kimtego mwanangu, ile hali akijua wazi nini kimeweza kumkuta mume huyo wa rafiki yake na rafiki yake mwenyewe. Wote wameangamia kwa mikono yake kwa udhalimu wao. Ameuawa, nadhani ulisikia alivyokuwa akihamaki pale club, eh?
Ndiyo, nilisikia ingawa sikuwa nimetilia sana maanani. Mungu wangu, majambazi hao? Samahani lakini kwa kuzidi kukupotezea muda wako mrembo. Alionyesha mshangao mwanangu. Na tayari ile ari ya Ace kutaka kuondoka ikiwa imepungua kwa kiwango fulani. No, alinielezea kwa uchache wakati tukiwa kwenye gari. Alisema kwamba hali sasa ya nchi sio shwari na akanionya sana kufunga mdomo wangu, maana kama nitaufungua kwenye kituo changu cha kazi ni wazi roho yangu nitakuwa nimeiweka rehani. Uwawe? Kwa nini uwawe? Ni mambo gani yanaweka nchi wazi? Akasema kuna gaidi ameingia hapa nchini. Anasema huyo gaidi kazi yake kubwa ni kufanya mauaji ya maafisa wakubwa wa jeshi hapa nchini bila kujulikana sababu maalum ya kufanya hivyo. Gaidi huyo tayari ameshaua wanajeshi wengi jijini Kampala, miongoni mwao aliyeuawa ni Meja Jenerali Charles Musungu. Alisema ATAs akiwa mtulivu akimtazama mgeni wake. Hakujiuliza sababu inamfanya kufunguka kiasi hicho kwa mtu huyu alikutana naye leo tu, lakini pia amekutana naye juu juu. Kweli hawa jamaa ni wazushi sana, mwanangu aliwaza. He, hadi afisa mkubwa wa jeshi namna hiyo ameuawa? Hii ni hatari. Nilishtuka sana, huwezi amini. Mbaya zaidi nimewahi kusikia siku tatu zilizopita kuwa Meja Jenerali hadi familia yake na mtoto mmoja pia ameuawa, huku mwanae mmoja asijulikane alipo. Meja Jenerali Musungu ana watoto wawili. Bila shaka yule binti nilimuona pichani pale nyumbani kwake ndio. Alijiwazisha mwanangu. Sasa alikuwa na uhakika kuwa Musungu alikuwa na watoto wawili, maana hata wale wanajeshi kule nyumba namba 24 pia aliwasikia akizungumzia hilo. Wewe unafanya kazi wapi hadi rafiki yako akutahadharisha usiseme chochote kuhusiana na haya aliyokueleza? Mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji kwenye chombo kikubwa cha habari hapa nchini, hivyo wasiwasi wake ni kwamba ninaweza kuzianika habari hizo kwenye jamii. Mwanangu alitafakari kidogo na kuona huenda amefika sehemu sahihi itakayoweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa, ingawa hakuipa sana kipaumbele. Alisema akijifanya anataka kuondoka ili ampe nafasi Ace kwenda apatakapo. Asante sana mrembo kwa ukarimu huu ulioweza kunionyesha, lakini nisingependa kuondoka pasipo kukufahamu hata jina lako. Naitwa Karim, ni mfanyabiashara kuvuka mipaka ya nchi mbalimbali. Alijitambulisha mwanangu akiwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu lake fimbo ya warembo. Ace, jina langu ni Ace. Alijitambulisha naye Ace angali akiupokea mkono mwanangu. Walishikana mikono kwa sekunde kadhaa huku macho akitazamana hadi pale Ace alipodondosha macho yake chini. Kwa kuwa nakupenda sana Ace, nakushauri usiende nyumbani kwa rafiki yako. Kwa nini? Ace aliwahi kuuliza huku akiwachia mkono mwanangu akiwa anamtazama moja kwa moja machoni. Alitaka kujua sababu ya ushauri huo ni nini. Yule alikuwa ni rafiki yake mkubwa na amepata matatizo, hawezi kumwelewa kama akiona hata simu yake anampigia haipatikani na anabidi afike nyumbani kabisa. Hili pengine ndilo kubwa hasa lilokuwa likimtesa nafsini mwake. Kwa maelezo ulinipa ambayo rafiki yako amekuambia mkiwa garini, huenda usalama nyumbani kwa rafiki yako si mkubwa, hasa ukikuta wanajeshi wamezagaa humo. Huu ni usiku, jitahidi kesho asubuhi mpigie simu na mapema ikiwezekana, nadhani atakuwa tayari kukuelezea kila kitu. Alizidi kushauri mwanangu. Alikuwa akijua fika kuna mahali Ace ataingia na hapo ndipo patakapo ili aweze kumwingia mwanamke huyo. Moyo wake ulikuwa mgumu sana kuweza kumwacha mwanamke huyo mrembo, walao hata kugusa mwili wake kwa vile atakavyo yeye. Kesho nasafiri, sintapenda nisiondoke kesho, hivyo ningependa zaidi nionane naye leo tena. Muda wenyewe ndio huu unapotea hapa bure. Si salama kwako Ace, jaribu kunielewa. Subiri asubuhi ifike, ndipo utamtafuta simuni. Naamini atapatikana, utamweleza sababu za kutokutana naye usiku huu. Kwani kesho unasafiri unaenda wapi? Na hata hutaki kusema rafiki yangu unaenda wapi kesho jamani? Nipo likizo kwa sasa, nilitaka nisafiri kwenda nyumbani walau nikafaidi likizo yangu nikiwa na mama yangu, alisema Ace. Mwanangu akabakia akiwa amesimama kimya bila kuzungumza chochote. Hata hivyo haukuwa muda mrefu sana akazungumza. Ace, ina maana unaniacha katika hali hii? No Ace, naweza nisikuone tena ujue, halafu nikawa nimpoteza shilingi kwenye msitu. Hii ni bahati yangu, nifanye niwe Pamoja na wewe usiku huu. Ba pu pu pa. Mungu wangu, nini hiyo? Ace aliruka akajikuta amemkumbatia mwanangu na kusimama nyuma yake, utadhani hicho alichokisikia kimetokea chumbani mwake. Zilikuwa ni sauti kali za bunduki. Kuna barabara kubwa hapa karibu? Aliuliza mwanangu. Alikumbwa na taharuki ya kusikia zile sauti ambazo ni za wazi za mitupiano ya risasi. Ndiyo, hizo ni kaka Karim? Aliuliza akiwa na kitetemeshi kikubwa, mikono yake ikiwa mabegani mwa mwanangu huku kifua chake kikigusa mgongo wa mwanangu. Ilikuwa nafasi ya adhimu sana kwa mwanangu, lakini ilitokea wakati mbaya, kwani hali ya kiusalama ilishaanza kutishia amani. Hizo ni bunduki Ace, bila shaka kuna watu watupiana risasi na wanakimbizana kwenye vyombo vya usafiri. Mbona hii ni mpya sasa jamani? Itakuwaje sasa mimi hapa niko mwenyewe? Si afadhali uko mwenyewe, lakini ndani ya nyumba yako. Je, mimi ninayeondoka saa hizi na giza hili? Alisema mwanangu akiwa kwenye mafikirio makubwa. Alijua tayari Ace ameshajua upepo, hivyo hawezi kumruhusu kuondoka haraka, hata kama atakiwa kulala kwenye chumba kingine ni sawa, lakini anajua tayari walao mtihani mgumu wa kumwingia mwanamke huyo ameshaanza kuushinda, ingawa hakuwa anajua nini kilijiri huko nje, na alijipa imani usalama upo tu. Hapana, usiondoke kaka yangu, nitakupatia chumba kimoja utalala. Nadhani kesho asubuhi itakuwa salama kwako kuondoka hapa, alisema Ace. Mwanangu akashusha pumzi nzito, akashukuru kwa wema kwanza aliosaidiwa na yule mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Kwa hali hii usalama wa mji huo Nakasero aliamini hapakuwa pazuri, na pia alimshukuru kwa upande wa pili kwa lengo lake la kuweza kutumia kirahisi kabisa. Tukutane sehemu ya 16.